Fungu kuu linatoka katika Samueli wa kwanza 17 hadi mstari hadi 32. Daudi akamwambia Sauli, usizime moyo kwa kuwa mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Goliati. Daudi hakujisifu sana kuwa anaweza kupigana na Goliati, bali alimtanguliza Mungu wake mbele ili aweze kumshinda Goliati, na ushindi ukapatikana katika jeshi la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandalizi ya Daudi hayakuanza kwenye pambano hili kubwa, yalianza peke yake na Mungu na mapambano mengine madogo madogo ya ushindi wa kiroho na kimwili ili kumwandaa katika pambano hili kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa anachunga kondoo, alipata pambano la kupambana na simba ili kumweka sawa anapokuja kupambana na Goliath. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandalizi na yalimwandaa katika pambano hili kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapambanaji wanaoinuliwa na Mungu ni wanyenyekevu. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17 mstari wa 34 unasema, Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako nilipokuwa nachunga kondoo za baba yangu, alipokuja simba au dubu na kumkamata kondoo, mimi humpokonya. Daudi hakuwa na ile hali ya kujisifu kuwa mimi nilipokuwa machungani nilimpiga Goliati kwa nguvu zangu kwa kuwa mimi nina nguvu, bali alikuwa mnyenyekevu kwa Sauli ili amtangulize Mungu pale kambini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajeshi lazima wamlete Mungu kambini. Jeshi la Israeli walikuwa na siku 40, ila Mungu hakutajwa kati yao siku zote, walimtaja Goliati. Katika jeshi la Israeli, tangia mfalme awaambie kuwa siku fulani tutakuwa na vita, hawakuwahi kumtaja Mungu, kusema hata Mungu atatusaidia katika vita hii. Hawakuwahi. Walimtaja tu Goliati kwa sababu walikuwa wanahofu saa yoyote Goliati atakuja kuwavamia na kuwapiga. Lakini Daudi alipofika pale kambini, alimtanguliza Mungu na wakaweza kujua kumbe tunaye Mungu aliye hai anaweza kumshinda Goliati. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanajeshi haogopi kama Mungu yupo upande wake. Kusoma katika Zaburi 125 mstari wa kwanza inasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni.